Rais mstaafu Jakaya Kikwete akiwa na Mama Salma Kikwete wanaingia, karibu sana, anakuja kushiriki kumwaga rafiki yake,
Kabisa. Ngoja
Katika kipindi cha uongozi wa rais huyu
watu ambao vijana hawa wakiitwa Boys to Men, kwa wale ambao mnakumbuka katika uchaguzi wa mwaka 1995 vijana damu ilichemka wakiwa Boys to Men, yeye na Mheshimiwa Lowassa, na baadaye Rais Mkapa ndio akafanikiwa baada ya mchakato mzito na wa kusisimua, basi akawa yeye mpeperushaji wa bendera ya CCM na akawa rais, bali akawa yeye kanali mstaafu akawa waziri wa mambo ya nchi za nje kwa miaka 10 akiwa anatekeleza sera za Rais Mkapa za kuvutia wawekezaji, akiwa anatoka nchi moja hadi kwenda nchi nyingine kuitangaza Tanzania.
Jamani, vipi?
Wakati huo Boys to Men mwenzie Edward Lowassa yeye alikuwa ndani akipewa majukumu, lakini wakati huo huo akijenga misingi na kutengeneza mtandao akishirikiana na kina Abdulaziz na kina Mzee Sita kuhakikisha wanatimiza ndoto zile ambazo walianza kuziota kabla ya mwaka 1995. Na yeye Lowassa akiwa ndio mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya Rais Kikwete, wakafanikiwa kutimiza ndoto ile mwaka 2005. Na hawa walikuwa hawajakutana barabarani, wakiwa pamoja jeshini kule Arusha, vijana ambao walilelewa na kukulia ndani ya chama. Wakati mnakumbuka Rais Jakaya anaingia na kauli mbiu ile, nguvu mpya, ari mpya, kasi mpya, yalikuwa ni mashairi ya Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni mtu wa mashairi. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete kwa kuleta pumzi katika msiba huu, na Mungu akubariki sana.